Liwe moja, pasiwe na makundi mawili. Na tutaonesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi makundi mawili. Lakini kwanza tutaonesha namna gani utukufu wa Sayyidina Ali ulivyo na vile vile utukufu wa Ahlulbaiti. Watu wengi wanafikiria kwamba huyu Sayyidina Ali karamallahu wajahu wa radhiyallahu anhu, wanafikiria kwamba huu utukufu kapewa na watu au mtume ndio kampa. Utukufu huu aliopata Sayyidina Ali ni utukufu ambayo kama alivyopata mtume utukufu na shurafa, basi na Ali naye kapata hivyo hivyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuangalie namna gani Ali kwanza, Sayyidina Ali yeye ni ndugu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali katika elimu masahaba wote hakuna aliyekuwa na elimu kuliko Sayyidina Ali. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, katika masahaba wote hakutokea sahaba shujaa, sahaba mwenye nguvu wa kumzidi Sayyidina Ali. Na hivi vyote ni vipawa vilivyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio alimu mkubwa katika umati huu. Kwa hivyo Allah amemfadhilisha huyu mtu Sayyidina Ali kamfadhilisha zidi ya masahaba wengine. Na vile vile Sayyidina Ali ameoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatuma. Kwa hivyo hizi zote ni shurafa, hizi zote ni daraja, hizi zote ni mahaba ya Allah Subhanahu mwenyewe. Haya yote hakupewa na mtume, bali haya yote yamekuja kwa mawahibullah, kwa mwenyewe mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyidina Ali ieleweke kwamba yeye hakujichagulia wala yeye hakuchaguliwa na yoyote katika binadamu matukufu, bali yeye amenyanyuliwa kama alivyonyanyuliwa Mtume Muhammad, akawa yeye ni mtume mkubwa, akawa yeye katika umma huu ndio anayetuongoza. Basi na Ali na hivyo hivyo naye kachaguliwa na Allah vile vile, na watu wa nyumba yake pia wametukuzwa na Allah. Kwa hivyo watu wanatakiwa haya wayajue. Tutizame katika vita vya Haibari. Tukitaka tujue utukufu wa Sayyidina Ali, tutizame vita vya Haibari, vinatujulisha utukufu wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajahu. Siku moja katika vita vya Haibari, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba zake wote. Kama kesho ndio wanakwenda kupigana vita vya Haibari, leo kawakusanya wote, akawaambia maneno yafuatayo: maswahaba zangu nisikilizeni, nawaeleza kesho nitampa bendera, kesho nitamkabidhi bendera, mtu ambaye sahaba wangu ambaye yeye ndiye anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume zaidi. Yaani huyu sahaba nitakayemkabidhi kesho bendera, yeye ndiye anampenda Allah, sahaba huyu ndiye anampenda mtume kuliko nyinyi nyote. Kama mnampenda mtume, maana yake kama wewe unampenda mtume sahaba wangu, kama wewe unampenda Mwenyezi Mungu sahaba wangu, lakini ujue huyu nitakayemkabidhi bendera kesho, huyu ndiyo anayempenda zaidi Allah, huyu ndiye anayempenda zaidi mtume. Tizama utukufu huo. Na vile vile nitamkabidhi bendera mtu huyo nitakayemkabidhi ni mtu ambaye anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko anavyopendwa mwingine yoyote katika nyinyi masahaba. Yule nitakayemkabidhi bendera kesho ndiyo sahaba ambaye anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko anavyompenda Mwenyezi Mungu yoyote katika nyinyi. Sahaba nitakayemkabidhi kesho bendera, sahaba huyu anapendwa zaidi na mimi mtume wenu kuliko ninavyompenda mwingine yoyote katika nyinyi masahaba zangu. Mnaona utukufu huo? Akaanza Mwenyezi Mungu, akaanza mtume. Na yeye kimahaba Ali alayhi radhiyallahu anhu, yeye Ali yeye anampenda zaidi Mwenyezi Mungu, ana mapenzi makubwa kwa Allah kuliko sahaba yoyote. Ali alikuwa anampenda zaidi mtume kuliko sahaba mwingine yoyote anavyompenda mtume. Hivi ndivyo ndio ilivyo. Kwa hivyo tunasema katika vita hivi vya Khaibari, vita vya Khaibari. Kwa hivyo mtume ndio alitoa maelekezo hayo. Sasa kila sahaba, kwa sababu jambo lenyewe linafanyika kesho, kila sahaba, na mtume hakumtaja ni nani. Kila sahaba, wengine wakamfikiria fulani, wengine wakamfikiria fulani, wengine wakajifikiria wengine. Lakini ilipofika wakati Na vita vya Haibari ni vita ambayo inakwenda kuvunjwa ngome ya Mayahudi ambayo ilikuwa imeshtadi nguvu na ina ukorofi sana, na ndiyo ilikuwa ikileta matatizo kwa nani? Kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kesho anatakiwa mtu aliyekuwa shujaa, aliyekuwa madhubuti, akabidhiwe akaivunje ngome ya Mayahudi. Kama vile leo tunavyoona ngome ya Mayahudi ya zama zetu hizi, ngome ya Mayahudi ina nguvu, ina ushetani, ina ubilisi, ina makari, ina vituko. Sasa leo na leo vile vile Allah kajalia Ali Khamenei, wakati ule alichaguliwa Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajahu, akavunje ngome ya Mayahudi katika vita vya Haibari. Na sasa hivi kachaguliwa mwenye jina lile lile la Ali, Ali Khamenei aivunje ngome ya Mayahudi, na itavunjika ngome ya Mayahudi biidhnillah, itavunjika tu. Wakati ule ngome yao Mayahudi ilivunjwa na Ali bin Abi Talib, na wakati huu ngome yao Mayahudi itavunjwa na Ali Khamenei. Hivi ndivyo anavyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona ajabu basi na hili lifanyia ajabu vile vile. Kwa hivyo Mtume akasema nitamkabidhi bendera mtu wa namna hii. Ilipofika asubuhi yake, watu wote wamefika kwenye laini ya kivita, wanangojea, wanatizama, wanafikiria nani atakabidhiwa bendera hii leo, kwa sababu utukufu wote upo katika chini ya huyu atakayekabidhiwa bendera hii. Ilipofika muda, maswahaba wote wamefika, lakini Mtume Sayyidina Ali karamallahu wajahu hajafika kwenye sehemu ya foleni. Akauliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko wapi Ali? Akajibiwa Mtume, Ali anaumwa na macho, tena yanamuuma sana, yuko ndani. Akasema kamteni. Akenda akaitwa Ali. Alivyoitwa Ali, kweli maanake haoni, macho yote yameharibika. Mtume akamwombea Sayyidina Ali macho yake, alivyompuliza tu macho yake yote yakawa mazima. Na alipokuwa mazima hapo sasa ndio akamkabidhi Ali bendera. Sayyidina Ali akakabidhiwa bendera kwenda kuvunja ngome ya Mayahudi katika vita vya Khaibari. Kwa hivyo tunasema haya makarama na hizi sifa na hizi haya matukufu Ali hakupewa na Mtume. Haya matukufu yote yamepatikana kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali akaenda akapiganisha vita, akaivunja ngome ya Mayahudi, ikavunjika kata kata, titi titi, haikubakia tena. Na kuanzia wakati huo sasa Mayahudi wakawa na wao wamekuwa wako chini ya Waislamu. Sasa hivi huyu ndio Ali, na Mtume mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamchagua huyu ndio awe kiongozi wa Ahlulbaiti, na kamtaja kwamba huyu ndio atakuwa kiongozi wetu. Sio hivyo tu, na kasema mwenyewe Allah Subhanahu, Mtume kasema Allah hataki makundi, kundi linatakiwa moja tu. Ukitaka ujue kwamba Allah hataki makundi, hebu sikiliza ile habari inatoka ndani ya Qur'an. Kuna aya inasema lakum dinukum waliyadin. Hii aya inapiga vita makundi. Lakum dinukum waliyadin. Kwa nini tunasema inapiga vita makundi? Walikutana baada ya Mayahudi na hawa watu wa Maka, Makureishi, waliona kwamba sasa Muhammad ameshatushinda, Mtume Muhammad katushinda rai zote lakini tumeshindwa. Sasa tufanyeje? Wakamwita Mtume Muhammad, wakamwambia, bwana, sasa sisi tunaomba tushirikiane na wewe. Tumefahamiana, sisi tutakuwa kundi letu na wewe utakuwa kundi letu. Muda fulani tutaabudu kupitia ibada zako hizo ulizozitaka wewe, tutatii, tutaabudu. Na muda mwingine basi sisi wewe utaabudu katika nini yetu. Tukishaabudu katika mifumo ya dini yetu sisi, basi tutakuwa tunakwenda hivyo hivyo, huko mbele tutaangalia. Makafiri wanampa fikra hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akaona kiubinadamu, akaona hawa nikiwakubalia kwa uzuri uliomo ndani ya Uislamu, kama wataabudia kweli hawa ndani ya Uislamu, baadaye hii dini yao wataikataa wenyewe. Allah hataki makundi bwana, kundi la Mwenyezi Mungu ni moja tu, hakuna mawili. Kwa hivyo Mtume akaona kwamba hawa sasa wamejiingiza katika laini, mimi nitawakubalia, lakini baadaye najua hawa watu kwa uzuri uliomo ndani ya Uislamu watakubali, wataufuata Uislamu na hii dini yao itakufa. Aya kaleta Qur'an, akaleta aya moja kwa moja, Kikikiri kikiri. Akamwambia Mtume, bwana waambie bwana wao waabudu kwa dini yako na wewe na dini yako. Akawaeleza akaeleza mpaka mwisho, ndio anasema lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna mfumo wenu wa kikafiri mna mfumo wenu, lakini na sisi tuna mfumo wetu. Hatuwezi tukawa makundi mawili, kundi linalotakiwa moja tu. Ama nyinyi mtufuate sisi tuabudu katika dini yetu hii, Mwenyezi Mungu mmoja, kitabu mmoja, Muhammad mmoja, hapa tufuate. Au kama hamtaki hivyo, basi nyinyi nendeni na mipango yenu. Allah hapa anakataa. Kama ingekuwa uwili unakubalika katika umoja ndani ya Uislamu, basi hapa ndiyo Mtume alishalainika na Allah ndio ingemuunga mkono, lakini akamwambia lakum dinukum waliya din. Tena kul ya ayyuhal kafirun, sema wewe uambie makufuru, la aabudu ma taabudu, mimi sitaabudia yale mnayoabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, wala nyinyi hamtaabudia mnayoabudia mimi. Ndio mwisho akafunga aya akasema lakum dinukum waliya din, kama mnataka muabudu hapa, lakini kufanya uwili kuabudia kwa dini mbili sehemu mbili hapa halipo. Kwa hivyo mpaka hii leo makafiri wakaabudia katika mpango wao, na walipofika kuabudia katika mpango wao, sote tunajua nini watakipata siku ya akhera. Kwa hivyo na sisi vile vile hakuna ruksa ya uwili. Qur'ani ni moja, mtume ni mmoja, kitabu ni kimoja, kila kitu ni kimoja. Sasa kama ni hivyo, watu wote wawe pamoja, waktasimu bihablillahi jamian, shikamaneni nyote katika hichi hichi kilicho hivi. Watu wana wasiwasi gani kama watasema kwamba na wao wanamfuata Ali na wao wanafuata Ahlul Baiti? Na maneno haya, amri ya kufuata Ahlul Baiti, ahli ya kumfuata Ali, haya ni maneno kayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akayadhihirisha tu, Mtume kayadhihirisha, lakini aliyesema hivi ni Allah mwenyewe. Taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Anasema haya, anaitamka hivi ni Mtume, na anayasema haya ni Mtume, lakini haya ndiyo aliyoambiwa na aliyoyatangaza Mwenyezi Mungu huko, kama vile alivyokataa uwili akasema lakum dinukum waliyadin, na hapa anasema kwamba nimekuachieni vizito viwili, Qur'an ambayo itamwakilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ahlul Baiti ambayo itamwakilisha Mtume. Sasa munataka nini nyinyi? Hivi kweli watu wakifuata maelekezo ya Mtume, watu wakifuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, watu hawa watakaofuata haya ndio watakaoingia motoni? Au watakaokataa kuyafuata haya ndio watakaoingia motoni? Allah anataka kundi moja tu, hataki mawili. Na kama watu watakataa haya ya Mtume, watakataa haya ya Mwenyezi Mungu, je, unafikiria katika kukataa fikra hii iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, kama mkifuata mkishikamana na haya hamtopotea. Ikiwa mtu anafikiria anaweza akayaacha haya na bado akasalimika, akatoka ndani ya kundi hili akaenda akachupia kundi jengine, anapata vipi dhamana? Anapata vipi dhamana ya kusalimika? Kama hakuingia ndani hatari? Na hili sio kwamba limeanza sasa. Tushaona hapa katika vita hivi namna gani amefadhilishwa Ali, na kufadhilishwa Ali maana yake ni kufadhilishwa Ahlu Baiti. Sasa tizama pale pale Hadhirkum pale Mtume alimkamata Ali mkono akaunyanyua juu. Na kabla ya hapa huko nyuma maswahaba walikuwa wanamuuliza Mtume, baadhi yao walikuwa wakimuuliza, ya Rasulullah, we binadamu hautoishi misha, itakuja wakati utaondoka. Je, ukiondoka wewe utatuachia nani atuongoze badali yako? Mtume alikuwa akiwajibu akamwambia, Ali ndio ataongoza badali yangu. Waliofurahi wamefurahi, waliokataa wamekataa. Lakini Hadhirkum hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alidhihirisha kwa kunyanyua mkono wa Sayyidina Ali juu. Alivyonyanyua anasema, naondoka jamani, naondoka jamani, naondoka. Nikiondoka mimi huyu ndio atakuongozeni. Leo inakuwaje wewe Muislamu, mtu aliyemtangaza Mtume ndani baada ya hija tarehe 18 mfungo 3 akanyanyua mkono wake na maswahaba wote wakamkubali, akiwemo Saidina Ali na kumpongeza, akiwemo Saidina Umari na kumpongeza Saidina Ali, baghi baghi, hongera hongera bwana, tutakuwa chini yako, tutakufuata.
Omar anamwambia Ali, tutakufuata, tutakufuata chini yako na nakupa hongera. Sasa wewe ukiyakataa haya, ukimkataa huyu na bado unafikiria utasalimika, utasalimikaje sasa? Lakum dinukum waliya dini. Waliokataa tayari wale walikuwa moja kwa moja katika ukafiri. Na wewe sasa unasema huwezi kumkubali huyu, una kiongozi wako. Na haya maneno aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatoa mfumo wake ndio huu, wewe unaupinga. Halafu unafikiria kwamba katika kupinga huku utanusurika. Sahaba mmoja baada ya Ghadir Khumm, Mtume kumtangaza Sayyidina Ali, na Mtume akasema yoyote aliyofika hapa aliyoyasikia haya, kila mmoja ayatangaze, awatangazie watu ambao hawakuwepo hapa. Kazi za masahaba ikawa sasa wanakwenda mashariki na magharibi kuwatangazia wenzao kwamba jamani, Mtume amesema muda wake umekwisha, na kiongozi akiondoka yeye tutaongozwa na Ali, tutaongozwa na Sayyidina Ali, tutaongozwa na Ahlu Baiti. Kwa hivyo tukae tayari kupokea hao. Sahaba mmoja Maka alipopata habari hii alikuwa na kasumba yake na yeye. Unaona hatari. Alivyoambiwa kwamba bwana leo Ghadir Khumm, Mtume Muhammad ametangaza kwamba atakayetuongoza sisi akiondoka yeye basi atakuwa Sayyidina Ali na Ahlu Baiti. Akashtuka, unasemaje? Itatuongoza Ahlu Baiti na Sayyidina Ali ndio itatuongoza, na Mtume anasema muda wake sasa ushakamilia, sasa wakati wowote ataondoka, bado siku 40 au ikibidi siku 2-3 basi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Huyu sahaba kumbe yeye alikuwa yuko mwenyewe anayemtaka katika fikira yake, alikuwa na mwingine anayemtaka, alikuwa na mwingine anayempenda. Akamuuliza, unasema kweli? Lakini akasema naam. Akasema basi mimi nitamfuata Mtume mwenyewe. Akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakutana naye. Baada ya salamu akamuuliza, Mtume wa Mwenyezi Mungu, nasikia unatutawalishia ndugu yako baada ya kuondoka wewe, ni kweli? Mtume akamjibu, sikuwatawalishia mimi. Huyu anaambiwa akae badili yangu, huyu katawalishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio mimi. Akamwambia, hapana bwana, wewe umemtawalisha mwenyewe. Wewe umetuacha sisi, tumekutii katika maisha yako yote, nabii wetu tukikupenda, sasa unaondoka unatutawalishia tena ndugu yako ili halipo, umetudanganya, hiyo si kweli. Naona hatari hiyo. Na wewe ukiyakataa haya, maana yake na wewe unasema umedanganywa, si kweli vile vile. Atapoingia huyu sahaba huyu, atapoingia ndio utakapoingia wewe. Allah tunusuru sote. Mtume akamwambia, bwana we, haya mambo si yangu mimi bwana, haya mambo kaamua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kuamua hivyo Mtume Ghadir Khumm alivyoamua hivyo, ikashuka aya pale pale ikasema, al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo imetimia dini yenu. Tayari mtume anaondoka, nishakuwekeeni. Allah anasema nishakuwekeeni mbadala wake. Kwa hivyo mambo yanakwenda vile vile, hapabadiliki kitu. Kwa hivyo al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo imetimia dini, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema vile vile zangu mimi zimeshatimia juu yenu. Kwa kufuata Qur'ani na watu wa nyumba ya mtume, neema imeshatimia. Tena pakashuka mwingine akasema, msiwaogope hao wakhshauni, msiwaogope hao makafiri na Mayahudi, sasa niogopeni mimi tu. Sahaba anapiga mdahalo na mtume, hapana bwana, aya wewe umefanya wewe, sisi tumekupenda tukakuheshimu, leo wewe unataka kufa tayari unachagua mdogo wako unatutawalisha tena ndugu zako. Mtume akala kiapo kwamba bwana, mimi nasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Ali sijamchagua mimi. Akaambia hapana, umemchagua wewe. Bwana, sijamchagua mimi. Hapana, umemchagua wewe. Kafiri yule sahaba wa mtume akasema hivi, akasema mimi nasema wewe unakula kiapo, lakini na mimi nakula kiapo. Na mimi nakula kiapo huyo Ali uliyemchagua wewe, na kama wewe hukumchagua Ali, wewe hukumchagua wewe, kapitishwa na Mwenyezi Mungu kweli, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu na mimi inikute. Alivyoondoka pale kukaa pembeni ya mtume tu, ikatoka adhabu ikampita, ikampiga, kafa kafiri.
Hivi ndio watu wanaokataa maneno ya Allah. Hivi ndio watu wanaokataa, yanawakuta watu wanaokataa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na mimi na wewe kundi letu ni hili. Na Mtume kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anakubali makundi, basi angekubaliana na fikira ya Mtume. Lakini aliona kwamba mtume wake kama anataka kukubali, akamtuma Jibrili, nenda akamwambia haraka, lakum dinukum waliya din. Wao waache na mfumo wao, na sisi tu na ninyi na Waislamu wawe na mfumo wao, lakini hakuna pamoja, hakuna makundi mawili. Hakuna makundi mawili, kundi ni moja tu. Na ukweli ndio huu, ukweli ndio huu, kundi ni moja, kitabu ni kimoja, mtume ni mmoja, Ahlubaiti ni moja. Kwa hivyo hii ndiyo ilivyo, na watu wakifuata hivi basi ndio watakapopata nguvu wakuwa wamoja. Lakini ikiwa watu hawataki, leo tizama, unaambiwa wakati ule wa vita vile ambavyo wasema wa Sayyidina Ali alivyochaguliwa pale katika vita vya Khaibar, alivyochaguliwa Sayyidina Ali, ngome ilikuwa nzito, lakini walipata ushindi kwa sababu walikubaliana na maneno ya nani? Ya Allah. Na wote walikubali kukaa nyuma ya Sayyidina Ali, akaviongoza vita mpaka ngome ya Wayahudi ikavunjika. Na hivi sasa Waislamu duniani kama wanataka ivunjike ngome ya Wayahudi, basi wote washike kitabu, wamshike mtume, washike Ahlulbaiti na washike watu wa nyumba ya mtume, Ahlulbaiti washike. Wakishashika hivi basi